Sasa ndugu zangu watumishi, majengo, fedha pembeni, wananchi watatuhoji huduma. Je, huduma zetu ni bora? Huduma bora tutaanzia vipimo nikija, tutaangalia lugha zenu mgonjwa mnavyotupokea, tutaangalia tumekaa muda gani kupata huduma, je, tumepata dawa? Naomba sana tutekeleze majukumu yetu kwa kuzingatia weledi, professionalism. Kama ni daktari una kiapo chako cha kufanya kazi. Kama ni muuguzi, ni mkunga, una kiapo chako. Kama ni mtu wa pharmacy, mtu wa maabara, kuna ethics, kuna kiapo, weledi. Zingatia weledi. Ya pili, maadili yetu ya kutoa huduma. Kazi hii ni kazi ambayo tumejitoa kuwahudumia watu. Kwa hiyo pia inahitaji upendo na utu. Kwa hiyo niwaombe sana. Matarajio yangu mimi watu wakija hapa Katavi RRH. Katavi bwana, madaktari wazuri. Na nyie mnajua madaktari tunasema professionalism. Anakuja mgonjwa lazima afanyiwe physical examination, lazima achukuliwe history yake, tuulizane vizuri, ehe, vipi hali yako, huu ugonjwa. Ndio udaktari wenyewe. Historia ya mgonjwa, physical examination. Ya pili tunakwenda kwenye vipimo kama ni maabara au radiolojia. Sawa? Lakini pia utakavyoniatendi na wauguzi, sisi ndio kwa muda mkubwa tunakaa na wagonjwa. Sijui muuguzi mkuu yuko wapi? Kwa hiyo naomba sana tuongee na timu yako na madaktari, mtaongea na timu, kila mtu atimize wajibu wake. Wanampanda wameteseka sana kupata huduma za matibabu ya kibingwa. Kwenda Mwanza, kwenda Mbeya, kwenda Kigoma, sijui Dodoma. Hebu tuone, tuwaonyeshe kwa vitendo, haya sio majengo ila ni huduma za matibabu ya kibingwa. Niwaombe sana ndugu zangu, kila mtu kwa nafasi yake.